Tuende moja kwa moja hadi katika mpaka wa Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu. Amekita hema Steve Ketera, anafuatilia kwa karibu sana mashindano ya mbio za magari ya 4x4, si tuyaita 4x4. Steve Ketera, uwanja ni wako, yanaendeleaje hadi dakika hii?
Naam, shukran sana mwenzangu Joshua na Toto Arega mkiwa pale studioni. Niko pembezoni mwa msitu wa Kaptagat, kaunti hii mpakani mwa kaunti za Uasin Gishu na kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hapa leo sijafika kwa ajili ya riadha, ikizingatiwa kwamba eneo hili linajulikana sana kwa mazoezi mazuri ya riadha, ambapo tunaye mfalme wa mbio za marathon Eliud Kipchoge ambaye anafanya mazoezi yake mita chache tu, kilomita chache tu kutoka hapa. Tunaye Faith Kipyegon ambaye hufanya mazoezi maeneo haya, lakini leo nimefika hapa kwa ajili ya michezo ya mashindano ya magari. Si jambo la kawaida sana upande huu. Naungana na jamaa ambaye ndiye aliyeanza kuleta michezo hii katika maeneo haya, mdhamini mkuu Bwana Collins Kibet. Hebu tuambie ni nini ambayo iliweza kufanya mkaleta mashindano haya katika eneo hili?
Asante sana kwa muda huu yenye mmetupatia. Sisi kama kampuni tumekuwa tukifurahia sana mambo ya kupanda miti, na in the year 2020 tulikuja tukaadopt 100 acres na tukapanda miti, na tungefanya ili challenge ya 4x4 yenye pia mwenzangu Andrew ako na sisi hapa, yeye ako kwa upande wa Kenya Motorsport Federation, tukiwa pia na chairman wetu anaitwa Munene.
Hebu tuambie nao, mlianza tangu mwaka wa 2020, miaka misita baada ya kuanza shindano hili hadi kufikia sasa, pengine ile reception kwa ikizingatiwa kwa watu wa maeneo haya wapendi sana mambo ya magari au wanapenda?
Wanapenda sana kwa sababu hakuna mtu anapenda anaweza sema kuwa hapendi motorsport. So in English I know that we always say boys and toys. Boys like cars, the bigger they grow, the bigger the cars become. So we love cars.
Unasema mnapenda ila hamkuwa mmepata ile nafasi ya kuweza kushindana. Tangu mashindano yaanze yamekuwaje in terms of participants, wameanza kuja wengi, na pengine mna mpango wenu ni gani ili kuhakikisha shindano hili linazidi kuwa kubwa zaidi?
Naam, hili mara ya kwanza hapa Elgeyo Marakwet County imekuwa ikifanyika kule Mount Elgon every year. But for us, kwa sisi hapa, hii ni mara yetu ya kwanza. Naam.
Naam, pengine nimlete Bwana Keitani kidogo. Bwana Keitani, wamesema wewe ni mkereketwa sana wa maneno haya ya mashindano ya magari, hasa yale ambayo yanahitaji changamoto zinaitwa off-road. Pengine hadi kufikia sasa tangu mwanzishe shindano hili hali imekuwaje?
Hali imekuwa nzuri. It's not been easy, but we appreciate. It's a good turnout in terms of wenye wameanza kutengeneza magari. It's easier to build a 4x4 kuliko hizi zingine za mbio. And tumeanza na kijana yetu alikuwa anaitwa Gitau. He was 8 years back then. Right now he's 14. So it's been a journey. And we're happy now it's come to Elgeyo Marakwet. Yes, it's a first year.
Hebu tuambie zile vigezo ama qualities ya gari ambayo inahitaji kuweza kushindana katika mashindano hayo. Mtu ndiye alete gari lake, lazima liwe na nini na mnaangalia nini?
Okay, kwa hiyo ina depending with the category, kama ni intermediate and beginners, we don't need a roll cage, lakini now when you go to expert and super expert, hizo mpaka tuweke kitu inaitwa roll cage at least, yes. Yes.
Na wacha nimlete Bwana Collins kidogo. Collins, nimeona umejaribu ile kitengo cha beginner. Hebu tuambie hali imekuwaje hapo?
Hali haijakuwa rahisi, pale imekuwa tough. My four wheel ilifail, nikajaribu kuengage ikakataa. So mine is also with the support which I have from the company, wametumotivate ndio tuweze kuunda haya magari. Our company has diesel power. Tumekuwa sana tukiunda hizi magari za four wheel. It's also costly kuziunda, haikuangi that cheap, and also mobilization and funding even this motorsport is not, it's not a walk in the park. Yes.
Nimlete Bwana Keitani kidogo. Bwana Keitani, umesema kuanzia mwanzo umeona mashindano yakiweza kukua. Hebu wakati wa mtu anashindana ndio tuweze kusema sasa ni Collins ameshinda, ni nini ambayo mnaweza kuangalia?
Okay, kwa hiyo maneno ya alama, there is something called the tape. Akishika gari ikishika tape unatolewa marks. There are number of reverses. Ukireverse mara tatu umewekewa X, hiyo gari mpaka livutwe. Yes.
Na kwa mashindano ya mwaka huu Mmeweza kupata washindani wangapi katika vitengo gani ameweza kukuja?
So far there are 14, tumepata 14, which is a good number. We're hoping that we're going to get, tomorrow is the main event sasa ya national sasa, the first national 4x4. And we are grateful that sisi ndio tumeanzisha the first 4x4. Yeah.
Na sasa pengine mnapotoka kwenye hii leg ya hapa Elgeyo Marakwet ambayo ni raundi ya pili, raundi nyingine inaenda wapi?
Oh, right. Okay. So far tuja kuwa na kujua penye tutapeleka next, lakini chances hali ya juu itakuwa Nairobi huko upande wa Kenya. Yes.
Nimlete Bwana Collins kidogo. Collins, umesema kidogo magari haya ni ghali mno kuweza kuzimaintain na kuweza kuziunda. Pengine nyinyi kama washikadau ambao mmeweza kujitolea, hatujaona watu wengi sana wakijitolea hapa Kenya kuweza kudhamini mashindano haya ya magari ambayo kwa sababu ya kifedha, pengine ni changamoto gani mngeweza kutoa kwa other stakeholders waweze kujitolea kusupport mashindano kama haya?
Asante sana. Changamoto kubwa yenye tungeomba stakeholders ni waweze kuwa kutusupport, especially the motorsport fraternity, so that tukiitana waweze kucontribute, because kuna so much like wenye wanasimamia wanatoka Nairobi na hata wenye wana invest kwa hizi magari pia sio ati wanaenda kupata much out of it, but it's more of fun as also you do conservation. Naam.
Na pengine tangu ulipoanza hadi kufikia sasa, wewe kama mdhamini unaweza kusema ndio nilianzisha kitu ambacho kinazidi kukua, na pengine una malengo gani ya kuhakikisha linakuwa hadi zaidi?
Labda kuclarify, si kuwa mwanzilishi aswa wa E4x4. Waanzilishi tulikuwa wengi, lakini ilianza kama mchezo tu, hatukuwa tumefikia kiwango ya saizi yenye tumetambulika kama Kenya Motorsport Federation. So ilianza kama tu mad for fun mpaka sasa tumefikia penye tuko saizi. So tumepata support, tuko na financiers na bado tunasapotiwa. Naam.
Na mlipoanza mara nyingi mlikuwa mnaenda maeneo yale ya Mount Elgon. Sijui ni kwa nini mwaka huu mliamua mje Kaptagat na hakuna milima mingi sana upande huu.
Tulikuja hapa kwa sababu ya Kaptagat Forest ndio tuweze kuconserve forest ya Kaptagat. Ndio hiyo. Naam.
Sasa nimlete Bwana Keitani kidogo. Bwana Keitani, hebu tuambie pengine environment ama mazingira ambayo mnahitaji ili kuweza kuunda mashindano kama hii. Hiyo kozi lazima ikuwe aje?
Okay, the course also depends on the environment in terms of the region. Saa zingine utapata mahali tumeenda tumefanya challenge lakini ni mawe tupu. So leo tumefanikiwa, tumepata mahali kuna matope, which makes it even better for us. Ya matope haiumizi gari, zile za mawe unapata kuna vitu mingi zinaenda, umerudi kama umepeleka gari yako kwa garage.
Na pengine mtazamaji pale nyumbani ambaye pengine hajafuatilia sana mashindano hayo, ungependa kumwambia pengine uweze kumfafanulia tofauti ya mashindano kama haya na yale ambayo tuliona juzi kule Naivasha ya Safari Rally.
Yes.
Ni nini hizo tofauti ya kosi inafaa ikuwe nini?
Okay, the difference is kwa hii ya 4x4 it is not about time. Najua ya Naivasha it is about time. Hapa it's a technical skill uko naye. Ujuzi yako, alafu sasa we score on the marks. Points sasa unatolewa tu ukiguza kitu, ukipiga reverse, hivyo hivyo. That's the difference between the two. Yes.
Na tulianza pale, tuliona aliyeingia wa kwanza alikuwa kijana mdogo sana. Pengine hamna ile ambayo tunasema ni age set ambayo mtu pengine lazima ukuwe miaka fulani ndio uweze kuingia kategori fulani.
No, we don't have the age sets. What happens is for the youngsters, kuna license mpaka wapate license kutoka KMSF ya competitors license. They are only allowed to compete or rather to drive their vehicles in the track, see outside the track. Yes.
Na pengine nimeona mmesema kuna category, kuna ile ambayo Collins alikuwa ameenda mlita beginner. Hebu tuwafafanulie after kutoka beginner tunaenda gani, na mtu ndiye akuwe beginner ni mtu wa aina gani hivyo.
Okay, for beginners it's just more so vile inasema tu beginners, ile ya kuanzia. We make it very simple, and then from beginners tunaingia sa intermediate. It's actually harder than the expert, than the super expert. Yes. Yeah.
Na kama tunavyoona pale nyuma, kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, kuna gari ambalo linavurutwa hapo. Hebu tueleze kama utagwama hadi uvurutwe, point yako inatolewa ama ni vipi, ama ni baadhi ni part ya mchezo?
Kwa hiyo hiyo unapatiwa kitu inaitwa DNA, did not finish. So now hiyo hauna la kusema, hiyo point yako yote imetolewa au kumaliza hiyo. Yes.
Na pengine hili michezo kama hii kuna teams ama ni mtu anaweza kuja individual?
You come individuals. There are teams. If you have people who can cheer you on, the better. So now there are different teams here. Now you can see kuna hiyo team inaitwa Team Alfayo. Hiyo amekuja na crowd yake, hata akiingia hapa utashangaa kila mtu anapiga nduru. Yes.
Kulingana pengine na mashabiki, je, tangu mwanze hadi kufikia sasa mmeona idadi ya mashabiki imezidi kukua ama iko vipi?
Yes, idadi ya mashabiki imeongezeka greatly because hii event we've had it a lot. Tumeifanya upande ya Bungoma County, Mount Elgon. And the biggest crowd ilikuwa inatoka Eldoret. Sasa vile tumeifanya Uasin Gishu, or rather Elgeyo Marakwet, tumepata watu. Yes.
Pengine tumalize na Bwana Collins. Collins, tukija kwako, tangu mlipoanzisha hadi kufikia sasa, Bwana Ketani amesema kumekuwa na ile mmeanza kuona ongezeko la mashabiki. Hata hapa tunavyoona mashabiki wameweza kuja kwa wingi ili kuweza kushuhudia mchezo hii. Wewe kama baadhi ya waanzilishi, ukiona ile reception imeanza kuwa watu wameanza kupenda mchezo huu zaidi, unahisi aje?
Ile furaha yangu sisi kama Wakenya tu support hata kuja kucheer, kukuja kufurahia so that pia tuweze kuenjoy hii motorsport. So yangu ninaona ikienda ikiongezeka. I believe next year kama Easter wakati kama huu tukisema tuko na huu mchezo, watu wengi watakuja na watazidi kusupport, na many other brands will support us, not forgetting our sister companies Absa, tuko na other sponsors wenye wamesimama na sisi.
Na mwisho Collins, kuna kitu ambalo ni la sijui niseme ni la kuchekesha kuhusu hii magari. Hata gari lako niliona naye. Ni kwa nini mnaweka pembe kama ya kifaru pale hivyo mbele?
Hiyo tu ni marketing strategy, ndio pull attention, ndio watu waweze kuturn kuangalia hiyo gari. Ni maridadi tu tumeiwekelea. Naam.
Asante sana. Ni Bwana Collins na Bwana Andrew ambao ndio waanzilishi na wadhamini wa mchezo hii ya magari ambayo kwa kimombo inaitwa 4x4 Challenge, ambayo gari inahitajika kupitia katika changamoto kadhaa katika mashindano ili waweze kusema sasa gari hili ni la nguvu, lina nguvu zaidi kama kifaru. Kwa sasa narudisha kwako studioni, Bwana Makori na Toto Arege.
Na akaipakua kwenye ubora wake Steve Keter kutoka ndani ya msitu wa Kaptagat na kufanyika hayo mashindano muhimu tuiweke.